Kimsingi tumefika hapa katika eneo la Kolo kwa ajili ya kuangalia na kufanya ukaguzi wa ajali ambayo ilitokea na kupelekea vifo vya watu 9 na majeruhi kadhaa ambao wamelazwa bado hospitali, wengine wanaendelea kupata matibabu, wengine wamesharuhusiwa, na taarifa tunazozipata kwamba idadi kubwa majeruhi hali zao zinaendelea kuwa nzuri, zinaimarika. Tunawashukuru madaktari, manesi na watu wengine wote ambao walisaidia kuwafikisha majeruhi wao hospitali ili waweze kupata tiba na kuweza kupata unafuu ili kuendelea na majukumu yao mengine ya kujenga taifa letu. Sasa tumefika kufanya ukaguzi na taarifa kuhusu tukio la ajali tayari amekwisha itoa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Lakini tumefanya ukaguzi ili kujiridhisha ni nini hasa kilitokea katika tukio hili. Tumefanya ukaguzi na kubaini kwamba gari hili muda mfupi kabla ya ajali, gari hili lilikuwa linakwenda mwendo ambao ni wa kasi. Kama ambavyo tunafahamu, eneo hili ni eneo lenye kona nyingi na miteremko mikali. Na eneo lenye kona nyingi na miteremko mikali, katika hali ya kawaida dereva anatakiwa achukue tahadhari za kutosha. Tahadhari mojawapo ikiwa ni kuendesha gari katika spidi ya chini kabisa ili kuweza kulinusuru gari lake, kuwanusuru abiria pale ambapo msukosuko aina yoyote utajitokeza barabarani, ili wasiweze kupata madhara makubwa. Gari hili tumeangalia ilikuwa inakwenda mwendo wa kilomita 50 kwa saa kabla 56 kwa saa kabla ya kutokea kwa ajali. Mwendo huu katika eneo hili lenye kona kali, miteremko mikali, ni mwendo ambao ni mwendo mkubwa. Lakini pamoja na hayo, wakati anashuka kuna tahadhari kubwa ambayo imetolewa. TANROADS wameweka tahadhari kubwa kwenye hii barabara ambayo inamtaka kila dereva anayeshuka kwenye huo mteremko kuzingatia tahadhari hiyo kwa kuendesha gari katika mwendo wa chini kabisa. Na wameeleza kabisa kwamba eneo hili lina ajali nyingi, hivyo wanamkumbusha dereva aweze kufata sheria na kwenda katika mwendo ambao hata ajali ikitokea basi madhara yake yanakuwa madogo. Sasa dereva huyu akwenda katika mwendo huo. Lakini achilia mbali hivyo, wakaguzi wetu wameweza kukagua ile gari na kuweza kubaini kwamba gari hiyo ilikuwa mpaka inaanguka ilikuwa inatembea katika gia namba 5. Sasa katika hali ya kawaida gari inapokuwa katika gia namba 5, ina maana hiyo gari liko katika hali ya uwepesi wa kuweza kwenda mwendo kasi. Kwa hiyo dereva wa basi hilo tayari alikwisha kamatwa, yuko mbaroni, na taratibu za kisheria za kumfikisha mahakamani dereva huyo zinafanyika. Lakini hatua za awali ambazo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tunazichukua kwa dereva huyo, achilia mbali kupelekwa mahakamani baadaye, hatua za awali ambazo tunazichukua kwa dereva huyo ili kuleta fundisho kwa madereva wengine wanaoendesha mabasi au magari ya abiria, kuleta fundisho kwao kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, wakitilia maanani kwamba katika magari yao wamebeba Watanzania ambao wana haki ya kufika katika sehemu waendapo wakiwa salama. Sasa hatua ambazo tunachukua kwa dereva huyu za awali, tunamfutia dereva huyu madaraja yake yote ya leseni. Kwa vitendo alivyofanya dereva huyu, amekosa sifa kabisa za kuendelea kuendesha magari ya abiria. Awali dereva huyu alikuwa na leseni klasi C. Leseni klasi C inamruhusu dereva kuendesha mabasi ya abiria. Sasa kwa vitendo alivyofanya vya kutokuchukua tahadhari, amekosa sifa kabisa za kuendelea kubeba roho za Watanzania, roho za abiria kwenye gari lake. Sasa tumemfutia leseni hiyo na madaraja yake yote, leseni C na madaraja yake yote. Tunamwachia daraja moja tu kwa sababu amekosa sifa za kubeba kuendesha abiria wengi. Tunamwachia leseni yake ambayo itakuwa ni A1.
A1 ataruhusiwa kuendesha pikipiki ambayo ina cc 150. Pikipiki hiyo atatakiwa kuwa yeye kwenye pikipiki na abiria mmoja. Na huko atakapokuwa anaendesha akitumia leseni hiyo atakuwa chini ya uangalizi mkali wa jeshi la polisi na hataruhusiwa kwa namna yoyote ile kupata daraja lingine la juu katika eneo la udereva. Tumefanya hivyo na tulishatoa tahadhari kubwa kwa madereva kuhusiana na vitendo hivyo. Narudia tena, tunafanya hivyo ili kuleta fundisho kwa madereva kuheshimu abiria waliowabeba kwenye magari, kuheshimu magari wanayoendesha, kuheshimu pia kujiheshimu wao wenyewe, kwa sababu hata wao wenyewe wakipoteza maisha ni hasara kwa taifa letu.